Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna ndoto 12 kwamba hata kama wewe ni maskini leo, lakini uwezekano wa kuja kuwa tajiri upo. Nikiwa na maana gani? Kwamba hata kama wewe leo ni maskini, lakini jua utajiri upo njiani unakuja. Watu wengi duniani tunapoishi kimwili huwa tunapoteza nguvu za kiroho, lakini ukiwa ni mtu wa rohoni, jua moja kwa moja una utajiri usio wa kawaida, hususan pale unapokuwa mwaminifu kwa Mungu na ukaweza kuoneshwa haya mambo. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa unaokota pesa. Kuota unaokota pesa ina maana gani? Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:24, 25, Mungu anasema Mungu hunena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Kwa hiyo Mungu anapokuonesha unaokota pesa, ina maana Mungu atakubariki. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 45:3, anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasili palipojificha. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unapata kazi. Kupata kazi ni ishara kwamba umefunguliwa na utapata neema. Kile ambacho ulikuwa unahangaika nacho, yawezekana ulikuwa una ajira, basi Mungu ameshafungulia milango na utapata kazi kirahisi. Ina maana utakuwa ni mlango wako wa kuja kupokea fedha. Tatu ni ndoto unaongea na rais au unaongea na kiongozi mkubwa au mtumishi mkubwa ndotoni. Kuona unaongea na rais au unapewa maelekezo na rais au unapewa fursa na rais, ina maana moja kwa moja Mungu amekuketisha na wakuu na ameanza kukuinua. Watu wengi duniani hatujui, lakini Mungu anapokuonesha kwamba upo na watu fulani wakuu, ina maana Mungu anakuwa analenga kukubariki. Ndio maana kipindi kile Mungu anataka kumbariki Yusufu, aliweza kumkutanisha na Farao. Lakini pia alipoweza kumbariki Daniel, aliweza kumkutanisha pia na Nebukadreza. Lakini pia alivyotaka kumbariki Daudi, aliweza kumkutanisha na Sauli. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unapakwa mafuta. Kupakwa mafuta ni kupewa neema, kupewa uwezo, kupewa nguvu. Kwa sababu kumbuka, dunia hii tunaishi, lakini utawala upo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma Waefeso 6:12 hadi 20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Kwa hiyo unapopakwa mafuta, ina maana umepewa uwezo usio wa kawaida. Ndio maana Yesu alipopakwa mafuta alipata uwezo usio wa kawaida. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unashangaa unahubiri au unaombea watu na wanapona. Kumbuka ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali inasema kipawa ni kito cha thamani ambapo kila utakapogeuka utafanikiwa. Kwa hiyo unapoota ndoto, unapoona ndoto unahubiri au unaombea watu wanapona, jua Mungu amefungulia milango ya baraka na Mungu atakufanya mtu mkuu, kwani umebeba nguvu za Yesu. Kwa sababu Yesu alisema kwamba mimi nilikuwa maskini ili nyie muwe matajiri. Kwa hiyo unapoona unafanya kazi ya Mungu na Mungu alivyosema au Yesu alivyowaambia wanafunzi wake kwamba anayefanya kazi yangu anastahili ujira wake. Ndio maana pia kipindi kile anawatuma wanafunzi wake akawaambia msibebe chochote. Kwa hiyo ukiona hivyo, basi Mungu ameshatengeneza fursa kubwa kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unakula matunda au unaokota matunda. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Mungu mwenyewe anasema kwamba na hichi kitakuwa ni chakula chenu. Kwa hiyo matunda ni ishara ya baraka, ishara ya kupata mafanikio, lakini pia kupata yale mahitaji yetu ya msingi. Lakini ndoto ya saba ni ndoto unashangaa shamba limestawi sana na halina mavuno. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana mafundisho ya Yesu yalikuwa yanaeleza sana sana stori za mpanzi au mtu aliyeenda kupanda shamba, mbegu zikaota kwenye udongo mzuri, zikaota zikastawi, zikazaa moja 100, moja ya 30, moja ya 60. Hii inakuonesha wazi wazi kwamba Mungu ni Mungu anayebariki, si Mungu anayelaani na kuleta umaskini. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya kwanza anakwambia na wale watafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji. Kwa hiyo unapopandwa chemchemi ya maji, na maana utastawi vizuri. Kwa hiyo ukiona kustawi ndotoni, jua moja kwa moja Mungu ameachilia baraka na neema. Lakini tisa ni ndoto unashangaa unavua samaki wengi. Hebu angalia Petro na Yohana na Yakobo na wanafunzi wengine waliweza kuvua samaki usiku kucha wasiweze kupata kitu, lakini kwa neno la Yesu Kristo samaki waliwaandama. Lakini pia chukulia mfano mzuri tu kwenye kitabu kile cha Mathayo, tunaona pale Yesu akimwambia Petro, nenda ukavue samaki, yule samaki wa kwanza utakayemkamata emfungue kinywa chake ukatoe shekeli. Hii inatuonesha kwamba ni kupitia Bwana Yesu kuna miujiza, kuna ishara, kuna maajabu. 10 ni ndoto upo kileleni. Ukiota upo kwenye kilele cha mlima, kilele ina maana ni ishara ya kuinuliwa. Mungu atakupandisha, atakuketisha na wakuu, atakuinua. Kwa hiyo ni ishara ya kuinuliwa na kufanywa mtu mkuu. Lakini ndoto ya 11, ndoto unashangaa unaendesha gari au ndege. Kuona ndege au gari ndotoni unaendesha, hiyo ina maana ni ishara ya hatima kubwa yenye mafanikio makubwa. Hata kama leo ni maskini, lakini Mungu jua ameweka maono ndani yako. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mithali kinasema, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Lakini ndoto ya 12 na mwisho ni ndoto unashangaa unapewa visa au unapewa cheki au unapewa ATM au una withdraw pesa kupitia ATM au kwa wakala au benki. Watu wengi duniani hatujui Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto. Lakini pia ukifuatilia vizuri mafundisho utaweza kugundua hichi kitu. Mungu anasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuna kushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Lakini Waibrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo haya yote Mungu anakuwa anakuonesha uwe na uhakika. Ina maana kama unafanya kazi, fanya kwa uhakika. Kama unasoma, soma Biblia kwa uhakika. Kama unamtafuta Mungu, mtafute kwa uhakika, kwani amini kwamba atakujibu na kukutendea. Watu wengi duniani tumepoteza thamani yetu kwa kwenda njia ambazo sizo, kwa kupita njia ambazo sizo, lakini pia kwa kuamini vitu ambavyo sivyo, vitu vya kishetani. Na wakati Mungu yupo, anabariki, anatakasa, anainua, anakomboa, anakuinua. Leo ukimwamini, ukafanya kazi, ukajituma, ukamtumikia yeye, na usiende kushoto wala kulia wala kubeba hirizi wala chochote kile cha giza, mimi nakupa uhakika Mungu atakubariki. Watu wengi duniani waliopoteza mwelekeo, wakapoteza baraka za Mungu, wakashindwa kufanikiwa, ni wale watu wenye ndimi mbili, ni wale watu wenye mioyo miwili na nia mbili. Hawaamini kama Mungu anaweza, hawajitumi, hawapambani na wala hawapigi hatua ya kutafuta maono na kusudi la Mungu. Lakini leo nataka nikwambie, ukiamua kuwa chochote duniani inawezekana. Yesu yupo kwa ajili yako na anataka kukuokoa. Leo anza kubadilika rafiki yangu, na kupa uhakika Mungu anaweza. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu lakini pia tuna ushauri. Watu wengi duniani ambao wanasoma vitabu vyetu, maisha yao yamebadilika ya kiroho, wamestawi kwa speed, wamepata baraka. Yesu ameonekana kwenye maisha yao. Leo na wewe ukichukua hatua, ukachukua vitabu vyetu, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. Jesus loves you so much in Jesus name. Amen. Shalom.